Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Qala subhanahu wa ta'ala fi muhkam tanzili, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Leo ni siku kubwa sana, nami nilitataraf kwamba niwe msikilizaji nisiwe miongoni mwa wasemaji. Mheshimiwa mudiri wetu, mzee wetu, lulu yetu, kipenzi chetu, shekhe letu, dira yetu, Shekhe Mwenye Khamisi, Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri, akupe afya. Lakini kabla ya kusema chochote, isomeni ayati kursi moja hadhara hii ikiwa chini ya utulivu huu. Mpeni mzee huyu iwe ni kinga kwake. Mwenyezi Mungu amkinge, amkinge na kila shari za ndani na za nje, pasi na kuzitafsiri. Someni vijana ayati kursi hii kwa moyo mmoja, majirani na wote. Mpeni kinga huyu mzee, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Asema shair, ma tasiru sufn illa biquwwati shiraa, aliwezi kwenda jahazi bila kuwa na tanga. Hili ndo tanga la Zaharau. Lio tanga likitoboka tu kidogo tu tayari chombo kile kinaenda sivyo. Kwa hiyo nyinyi abiria mliokuwa ndani ya kile chombo ni kulitazama lile tanga na kuliangalia angalia. Msaada mkubwa mtakaompa mzee huyu kwanza ni kumwombea sana dua. Mwombeeni sana dua za dhahiri na za siri. Mungu mpe afya, amsimamishe, amwangalie ya Rabbi kwa jicho la rehma. Kazi aliyokuwa nayo ni kubwa. Hebu isomeni ile ayati kursi kwanza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Man dha alladhi yashfa'u 'indahu ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu wa huwa al-'aliyyul 'azim. Sheikh, tumeisoma hii dua. Kama ni wanafunzi wako sote tuliokuwepo hapa kukupa zawadi, maana cha kukupa baada ya kutupa zile taaluma za kidini hatuna. Maana ni desturi sasa hivi imeingia, watu wakishakuwa masheikh hawatambui tena masheikh zao. Basi hata hizo kama tukukupa ule mzigo ule mwekundu mwekundu, basi hata dua nayo pia kukuombea, tukuombee dua mzee wetu inshallah. Mheshimiwa Meya, hapa ishaombwa dua ya kwako na ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akiombewa rais ndio imeombewa nchi. Moja kwa moja inakuwa imeingia mule. Mimi leo sikutaka kusema ili nipishe, kwa sababu huu uwanja mi wa kwangu, si mnalielewa hili? Na ninasema sana katika uwanja huu. Sheikh Athman Michael yuko, Sheikh Faraji yupo. Lazima kidogo ucheze na muda, wagaie nafasi wenzako ambao katika viwanja hivi hawajatambika. Neno la Kizaramo sijui watu wa Tanga wanaelewa kutambika. Mnaelewa? Mwalimu Bakari unaelewa? Haya. Hawajatambika. Mimi nilisoma aya laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Niseme kidogo tu afu nikae chini. Mwanadamu katika maisha yako, mwanadamu katika maisha yako, basi ujue una nafasi baina yako na Mola wako kutekeleza zile ibadati na mambo yote aliyoamrisha Mwenyezi Mungu ambayo kwa sababu ya kukuleta kwako duniani. Ikisha unayo nafasi nyingine katika jamii, unaishi vipi na jamii? Hapa ndipo walipodondoka mashehe wengi, hapa ndipo walipodondoka viongozi wengi. Watu wamedondokea hapa hapa tu. Hawakudondoka katika balagha wala nahwu wala maani wala mantiki wala tafsiri wala nini. Fani zote mtu anazo. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Baada ya kuwa umeshatengeneza mambo yote, wewe uko vipi na watu? Hapa ndipo walipodondoka watu wengi. Wampenda kweli Mtume Muhammad, Unaishi vipi na majirani zako? Wampenda Mtume Muhammad, unaishi vipi na watu wako wanaokuzunguka? Kila mmoja ahakikishe baada ya kukamilisha kazi na Mwenyezi Mungu ya kuswali, ya kufunga, ya kufundisha, ya mambo yote, lakini kuna kibarua kingine. Kibarua kinachofuata ni namna gani wewe umetaalakiana na watu na uwe hadithi nzuri baada ya kufa kwako. Utaacha shari, utaacha kheri. Mambo mawili yanakwenda. Ukiwacha kheri itaendelea ile kheri, tahadhar. Ukiacha shari itaendelea shari. Kila mtu, bali insanu ala nafsihi. Mzee huyu muombeni dua, muombeni dua sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu atakulipa kila la kheri. Utulivu wako ndio umeleta amani, upole wako ndio umeleta amani, upole wako ndio umetengeneza nguzo zizidi kusimama. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mashekhe, viongozi wengi wametelezea hapo. Lazima Shekhe Fundi mtazameni haya aliyoyafanya haya. Mimi narudia tena kusema, nilipokuja katika maziko ya Shekhe Fundi, mimi nikiwa na Shekhe Zuberi, baada ya kuwaona watu wamekaa mpaka kwenye maziko, wamepanda kwenye miti, mimi kwanza ile maziko yalinistua. Huyu mzee huyu si mwenyeji hivyo hapa Dar es Salaam. Maziko haya, madereva taxi, mabodaboda, mapenda nini babaskeli, watu wako kwenye madari. Tumekastuka mimi na Sheikh Zuberi. Ha? Sheikh Fundi ndio yuko hivi hapa? Kumbe wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Alijitengenezea njia Sheikh Fundi. Kakaa kweli katika miji ya watu, lakini amekaaje ndo swali. Na je, utawacha watu, utawaacha vipi? Utawaacha katika makundi? Utawaacha wakiwa wamenyooka? Kila kiongozi ajijue hivyo kwamba ana dhima tayari. Wewe ushehe ushasomesha, una elimu, una maalumati tayari, ushafanya mambo yote ya kielimu, lakini angalia, wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Mwanadamu, ulimi wa binadamu wakutaje kwa vizuri ukiwa hai, pia baada ya kufa. Usiwe tu baada ya kufa kwako wewe siku ile ndio jina lako limekatika pale pale, hujafanya kazi bado. Kuna watu washakatikiwa majina yao. Mwenyezi Mungu asitupe tarika hiyo. Mzee wetu Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Kwanza kukaa kwake tabu kugundua kama wewe mwanachuoni mpaka uwe na jicho. Mungu alivyomweka, hana majidai, hana nini. Waweza ukakaa pale ukaanza kumfahamisha vitu vya kidini na kutazama tu, wala pia hakukosoi, anakutazama pale, ndio desturi zake. Sada hey, jamaa hili halijui lolote, lakini moyoni mwake tu Mwenyezi Mungu kamuondoshia kiburi cha ilmu. Mimi nakwambia maalumati aliyokuwa nayo mzee huyu, ukipata robo tu tayari ushatesa nchi. Nchi nzima unakula. Yaani yale maalumati Mungu alomtusha nayo ya kielimu, ukipata robo tu unakula nchi wewe. Sana. Mwenyezi Mungu atakulipa Sheikh. Mimi nisiseme sana, nilikuwa nataka kutambana aya hii tu. Kila mmoja akae katika kazi ajijue ana mafungu hapa duniani. Una fungu lako la Mwenyezi Mungu ndo kwanza, alafu una fungu la kijamii. Baada ya kuwa umeshamaliza kazi zote, umesomesha kiwa kiongozi, lakini una deni wewe. Watu wanataka kukutazama umeishi vipi na wanadamu, mmeishi nao vipi mtaani kwako, hata kama niwe shekhe msikitini kwako uko sawa na waumini wako. Usio unawaswalisha watu hawakupendi, ujue tatizo nalo. Umeshamfahamu? Wewe unahisi kama nakupenda, kwa hiyo ukishafunga swala tu anakusonya huko nyuma. Wengine unawaharibia swala zao kwa hawakupendi tu. Hilo nalo lichunguze. Sio unaswalisha watu tu, wewe unaswalisha watu, watu wataka kukusikia wataki. Alafu walivyokuwa watu wa Dar es Salaam wanajua kuact sasa. Ukimaliza pale salamu alaykum na kubusu mikono wote hapo. Sheikh, hatujakuona hapa. Wewe unaona kweli ile acting ile. Mfahamu ile acting. Ananatunzwa, huyu ananipenda huyu. Sheikh, hadhara yetu imependeza sana mwaka huu.
Kubwa nzuri, imetasharraf, utafikiri Sheikh Fundi kakaa pale na upole wake. Sheikh Fundi atakwenda shughuli, ukimuona jinsi zile tabia zake alizokuwa nazo, tabia zake mpole, kumbe ana watu kama hao kawaficha pembeni. So unaona dua zake sana na usiku, yeye hataki nini kuonekana. So ataka mbwembwe, gari pale limepaki kubwa kubwa, watu wakuone, utishe watu mtaani. Hata nilimjua Sheikh Fundi siku ya maziko yake, mimi na Sheikh Zuberi, nikamwambia mzee wali huyu. Wewe ukitazama mtu katika kufa kifo chake tutamjua. Hatari ilikuwa hapa, palikuwa pakaliki, madereva taxi wa Tazara, madereva taxi sijui wa veterinari, madereva taxi, watu wamefurika. Mimi nikasema kafa shekhe wa mjini. Kumbe kafa shekhe ambaye alijipamba na tabia njema. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun
Ala Muhammad.
wa khaliqin nas ndio kafa naye. Sote tujifundishe. Ndio ukikaa na watu kwa tabia njema litabaki jina lako. Ukikaa na watu kwa tabia si njema, hata uwe nani, sikiliza hapa, hata uwe nani, litakatika jina lako siku ya kifo chako. Wama alaina illa albalaghu mubin. Sasa Sheikh Amri, Sheikh Athman, njoo mpenzi wangu. Sheikh Athman Michael, njoo mpenzi wangu, mzee kashasema uje, lakini leo hujapiga zile kanzu kama za kwangu. Twende Sheikh. Una wapenzi wengi kwenye ma YouTube na nini, na hapa msije mkasahau, tuko live mheshimiwa Sheikh Khamis, tuko live hapa, tunaonekana mawaidha yetu dunia nzima. Tukiwa na TV ya Qiblatain online, Oba TV online na nini, Adilink TV online, na bila kuisahau TV yangu Mtoro Online TV, na bila kumsahau mpenzi wangu wa Mtoro anarusha hutuba zote za Ijumaa, Saimu Gwao. Sogea hapo Saimu Gwao, ana mambo makubwa naye. Huyu hapo ndo Saimu Gwao online. Basi inshallah hizi zote Mwenyezi Mungu atakubarikini, mrusheni Mtume Muhammad. Kwa hiyo wazungumzaji wote, Mheshimiwa Meya, walipokuwa hapa dunia nzima imekuona na imekusikia, na alhamdulillah, isipokuwa siri moja sijawaambia, hawajui watu kama